Mheshimiwa Kishimba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuwa miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nishukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mema yote ambayo amelifanyia jimbo la Buchosa kwa upande wa elimu. Ameleta fedha nyingi sana, tumejenga madarasa mengi, na kwa hakika nina uhakika aliyoyafanya wanabuchosa wote wanamshukuru wakiongozwa na mimi mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, na najua anafahamu kabisa kwamba sina mashaka naye hata kidogo. Nimekwisha zungumza naye mara nyingi ya kwamba uadilifu wake na uzalendo wake kwa taifa na namna anavyoipenda elimu, nina hakika kabisa elimu yetu iko kwenye mikono salama. Nimshukuru sana naibu waziri rafiki yangu Kipanga ambaye mara kwa mara tunajadiliana kuhusu elimu ya nchi yetu. Hakika anatumika vizuri sana kwa ajili ya taifa lake. Katibu mkuu na manaibu katibu mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Elimu ambao wako hapa nyuma wananisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili swala la elimu. Mimi nimekuwa mshabiki mkubwa wa elimu, na jambo moja ambalo nimekuwa nikilizungumza sana hapa bungeni ni kuhusu elimu, kitu ambacho mwenyewe nikiwa kijana mdogo, mtoto mdogo nilikikosa. Sikufanikiwa kupata elimu ya kutosha, na kwa sababu nimefika kwenye hatua hii na ninajua umuhimu wa elimu kwa watu wa nchi yangu, ninasimama imara siku zote kuhakikisha kwamba elimu ya nchi yangu inakuwa elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nelson Mandela aliwahi kusema, na nitamnukuu, alisema, "Education is the most powerful weapon you can use to change the world." Kwamba elimu ni silaha yenye nguvu mtu yeyote anaweza kuitumia kuibadili dunia. Kwa hiyo tunapojadili elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatakiwa tuwe na umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya maendeleo ya watu na elimu. Maendeleo ya watu yanategemeana sana na aina ya elimu ambayo nchi inatoa kwa watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya watu wenye akili, sio wenye elimu peke yake, haiwezi kuwa nyuma kimaendeleo. Ndio maana nasema na narudia kusema na nitaendelea kusema, tuna wajibu wa kuingiza maarifa kwenye akili za watoto wetu. Huo ni wajibu wa serikali. Serikali ikitimiza wajibu wake sawa sawa, ikainstill au kuingiza maarifa kwenye akili za watu wake, hatuna mashaka kuhusu maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo wizara ambayo Mheshimiwa Mkenda anaiongoza ni wizara moja muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kwa sababu kama hatutatimiza wajibu wetu, tutakuwa na wananchi, tutakuwa na human capital ambayo haina elimu ya kutosha, haitaweza kusukuma maendeleo ya taifa letu mbele. Nchi zote zilizofanya vizuri katika ulimwengu huu, watu wake wameelimika vya kutosha, na aina ya elimu wanayopewa ndio jambo la muhimu zaidi. Sio tu kuwapeleka watoto shule wakasome, lakini aina ya elimu tunayoitoa iwe ni elimu ambayo itasaidia kutatua changamoto zetu. Tunapeleka watoto shule tuwaelimishe ili watupe solution ya matatizo yetu, ndio lengo. Ninapopeleka mwanangu shule aweze kuleta solution kwa matatizo ya familia, solution kwa matatizo ya nchi na solution kwa matatizo ya dunia. Otherwise hakuna sababu ya kupeleka mtoto shule. Kama tutapeleka watoto wetu shule wakasoma, lakini mwisho wa siku wasitupe solution ya matatizo yetu, haina sababu ya kupeleka watoto shule. Kwa hiyo lengo letu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasomesha watoto watupe solution ya matatizo yetu. Inaniuma sana Mheshimiwa Mwenyekiti, inaniuma sana mara nyingi ninapokutana na kijana amesoma, amemaliza chuo kikuu, ana masters, yuko mtaani, hatupi solution yoyote kwa taifa letu. Anazunguka huku na kule akiwa na bahasha, hana mchango wote kwa taifa, anageuka mzigo kwa taifa, mzigo kwa familia yake. Sio lengo la elimu yetu. Lengo langu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuwaelimisha watu wetu. Sasa tujiulize sisi wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulipo ni matokeo ya aina ya elimu tuliyopata. Je, tunafurahia tulipo? Je, tungetamani tuwe mahali tofauti? Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo yangu mimi ni kwamba elimu iliyotufikisha hapa haiwezi kutupeleka tunakokwenda. Narudia, elimu iliyotuweka mpaka hapa tulipo, mimi sina furaha sana.
Nataka aina nyingine ya elimu itakayonitoa hapa kunipeleka kwenye ninakokwenda, kwenye ulimwengu wa kidijitali, Internet of Things, cloud computing, mambo ya coding. Na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tulizungumza mambo ya coding hapa, nimeyakuta kwenye mtaala, rasimu ya mtaala ambao nimeisoma. Nimefurahi kwa sababu na uhakika kwamba rasimu niliyoisoma, watoto tunaoenda kuwatengeneza kwa rasimu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuwa ni watoto ambao watatusaidia sana tunakokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nao ushauri kwa serikali. Ushauri wangu kwa serikali ni mambo yafuatayo. Kwa wale watoka kijijini kama mimi, nafahamu tunafyatua matofali kwa kutumia kibao. Kile kibao kinaitwa kifyatulio. Kwa hiyo kama kifyatulio ni cha duara, matofali yatoka ya duara. Kama kifyatulio ni cha mstatili, matofali yatoka ya mstatili. Hauwezi kuwa na kifyatulio cha mstatili ukapata matofali ya duara. Manangu ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Aina ya elimu tunayotoa, tujiulize, tunatengeneza watoto wa aina gani huko mbele? Je, tunatengeneza watoto watakaofanya tushinde kwenye ulimwengu ujao? Hilo ndio swali langu la kwanza. Kwa hiyo nakuja kwenye mambo yafuatayo. La kwanza kwangu mimi ni mtaala. Mtaala wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima uwe ni mtaala ambao utamwandaa mtoto wetu kushindana kwenye ulimwengu ujao. Tusiwajaze watoto wetu content peke yake kichwani, isipokuwa tuwape elimu ambayo itawafanya waweze kuwa na solution kwa matatizo. Kwa hiyo tuupitie mtaala wetu. Nimeona mtaala huu ni mzuri, una maboresho kidogo, lakini watoto watakaosomeshwa kwenye mtaala huu wawe majibu ya matatizo kwenye ulimwengu tunaokwenda mbele, sio hapa tulipo hivi leo. Kwa hiyo mtaala uboreshwe. Na ushauri wangu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tusichukue muda mrefu sana kutekeleza mambo. Tunapojadiliana kuhusu mtaala tufanye mambo yetu haraka. Dunia inaenda kwa kasi. Unaweza kuwa mnajadiliana, mnajadiliana, mnajadiliana kuhusu mtaala, dunia ikabadilika, ukajikuta mtaala wako umekwenda obsolete kabla hujautekeleza. Kwa hiyo yale ambayo Mheshimiwa Waziri mmeshayajadili, wadau wameongea, tuyafanyie utekelezaji kwenye mtaala, tuanze kufanyia kazi mara moja. Kwa hiyo mtaala wetu uboreshwe, uende na ulimwengu ujao, sio ulimwengu tuliotoka wala ulimwengu tuliopo hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wetu katika nchi hii, walimu wetu wana matatizo sana. Walimu wetu wana shida. Hauwezi kuwa na elimu bora kwa walimu wanaolalamika kila siku. Walimu wetu wamejaa mikopo. Walimu wetu wana kila aina ya dhiki. Kama tumedhamiria kuboresha elimu ya nchi hii, tuanze na walimu wetu kuboresha maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kengele nalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la muhimu sana nataka tuliseme, wazazi wa nchi hii watimize wajibu wao kwa watoto wao. Kuanzia kwa mama mjamzito, hakikisha anakula chakula bora. Mama mjamzito ajiepushe na matumizi ya dawa au vitu kuathiri akili ya mtoto wake. Udumavu upigwe vita, kwa sababu mtoto aliyedumaa hawezi kujifunza sawa sawa tunakokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ya vitendo, tupunguze nadharia, tuongeze vitendo kwenye elimu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, medium of instruction. Mimi nishasema huko nyuma, mimi sikatai kufundisha Kiswahili, sikatai, lakini mimi wasiwasi wangu ni kwamba mtoto atakayemfundisha kwa Kiswahili kwenye ulimwengu ujao itakuwaje? Hapo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi ya leo nimekutana na watoto wawili. Mmoja amesoma medium, asubuhi anafanya mazoezi, mwingine amesoma English medium, mwingine akasoma shule ya kawaida ya serikali. Wote wako sekondari moja. Nikamuuliza yule sekondari aliyetoka shule ya msingi ya kawaida, akaniambia nahangaika sana form 2 kwa sababu nimesoma Kiswahili mpaka darasa la 7, form 1 Kiingereza. Yule mwingine akaniambia mimi sipati shida yoyote kwa sababu nimesoma Kiingereza mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi ushauri wangu, tuamue kama ni Kiswahili Kiswahili, kama ni Kiingereza Kiingereza. Na kama hilo hamlitaki, basi niwaombe mfundishe mpaka darasa la 3 au la 4 Kiswahili, la 5 mtu aanze Kiingereza, kusudi mjiepushe na swala la mtoto form 1 form 2 anajifunza Kiingereza hajakielewa vizuri, form 4 imefika mtihani anafeli. Tunapoteza watoto wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tuamue, wabunge sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Hebu tuchague tunataka nini? Nani kati yetu hapa mtoto wake anasoma Mwananyamala Primary School? Nani? Na napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, huko mbele ikiwezekana waziri akiteuliwa tu iwe ni sharti kwamba mwanao asome shule ya kawaida. Tukifanya hivyo elimu yetu itabadilika. Sasa hivi tunawadanganya wananchi wetu Kwamba tufundishe Kiswahili, watoto wetu hapa wote wanasoma international schools. That's a lie. Tusiendelee kuwadanganya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie na cheti cha form 4. Cheti cha form 4. Kansa ya cheti cha form 4 katika nchi yangu. Nilizungumza mara ya mwisho hapa, narudia tena. Hivi sasa nina story ya watoto wamesoma China medicine, wamesoma miaka 5 medicine China, wamekuja hapa wamekataliwa kufanya internship kwa sababu hawana cheti cha form 5 na 6. Waliondoka hapa kwenda kusoma medicine China wakiwa na elimu ya form 4. Hapa wamelazimika kufanya QT ya form 5 na 6 ndo wafanye internship. What is wrong with vyeti? Hebu tufike mahali tuache watu wapate elimu. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme mapema ishu yangu ya RPL, Recognition of Prior Learning, ambayo nifanye mimi nikapata elimu ya chuo kikuu kutoka darasa la 7. Naomba sana Mheshimiwa Waziri unipe majibu ya swala hili. Lini RPL itaanza? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Eric. Asante sana.